Subscribe Mwananchi Digital. Leo tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye SuraYaTanzania ni kufahamisha makubwa yaliyojiri leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtembelea na kumjulia hali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye awali alilazwa katika hospitali ya DCMC Ntyuka mkoani Dodoma kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Waziri Mkuu amemwombea kiongozi huyo uponyaji wa haraka kufuatia majeraha aliyoyapata katika tukio hilo. Tayari Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni amesafirishwa kwa ndege kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali amezungumza bungeni kuhusu tukio la kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani Freeman Mbowe kudai kushambuliwa na wasiojulikana jijini Dodoma usiku wa kuamkia leo. Naye mbunge wa Momba David Silinde amezungumza bungeni kuhusu tukio la kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kudai kushambuliwa na watu wasiojulikana jijini Dodoma usiku wa kuamkia leo. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Muroto amesema leo alfajiri wamepokea taarifa kutoka kwa mbunge wa viti maalum akiwa na dereva wa Mbowe Wilhard Urassa kwa mwenyekiti wa Chadema wakati akipandisha ngazi kuelekea ndani kwake, inadaiwa alishambuliwa na watu watatu. Muroto amesema jeshi la polisi linafanya uchunguzi bila kuacha chochote ili kupata ukweli na usahihi wa tukio hilo, na ameshauri tukio hilo lisitumike kisiasa au kwa njia yoyote ya kujiongezea umaarufu kwa mtu au watu, na ni marufuku kuingilia uchunguzi huo. Amesisitiza kuwa eneo lile lina walinzi na majirani watafanya uchunguzi ili kujua ukweli wa tukio. Pia amewaonya wafuasi wa Chadema wanaohamasisha kukutana, kwani jeshi la polisi lipo macho na yeyote atakayefanya mikusanyiko isiyo halali atashughulikiwa kweli kweli.
Kwamba Mheshimiwa Mbowe wakati akitokea eneo la Mideri kuelekea nyumbani kwake Area D, baada ya kufika nyumbani na kushushwa na dereva, wakati anapandisha kwenye ngazi kuelekea kwenye nyumba yake, anadaiwa alikutana na watu watatu waliokuwa wamevaa jacket, na katika watu watatu hao walimshambulia kwa kumkanyaga na mateke, na hasa hasa kwenye mguu wake wa kulia. Walimshambulia na wakaelekeza mashambulizi yake kwenye mguu wake wa kulia. Kutokana na taarifa hizo, majeruhi alichukuliwa kwenda hospitali ya Ntyuka DCMC iliyoko katika jiji la Dodoma, ambapo baada ya kufika hapo alilazwa katika wodi namba 4 katika hospitali hiyo, na ambako anaendelea kupata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili.
Rais John Magufuli ameagiza wakala wa barabara Tanzania TANROADS makao ya Mbeya kurejesha eneo la kijiji cha Isionje wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa kaya 109 zilizozuiliwa kuendeleza maeneo hayo. Rais Magufuli amechukua hatua hiyo baada ya kusikia malalamiko ya wananchi, na akizungumza kwa njia ya simu, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa mkoa Albert Chalamila kusimamia zoezi hilo na kuwaacha wananchi waendeleze maeneo yao. Aidha, ameagiza TANROADS kukipa kijiji hicho milioni 20 ili kiweze kumalizia ujenzi wa shule ya msingi inayojengwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amewaonya wakurugenzi wanaotaka fedha za madiwani za mikopo lakini hawazipeleki katika mabenki, akisema wanajiweka katika mazingira magumu.
Kuwa na ziara maalum ya kikazi kwa sababu nimekuwa na ziara ya zingine zote nilikuwa napita kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa maelekezo mbalimbali tuliotoa katika ofisi yetu katika utekelezaji wa miradi. Leo hii kwa sababu mnakumbuka kwamba siku ya tarehe 1 nilitoa maelekezo nilipokuwa mkoani Iringa kwamba hospitali zote 67 zianze kutoa huduma. Kwa hiyo leo hii miongoni mwa kazi nimekuja kuifanya ni kuja kuangalia, je, hospitali ya wilaya ya Kigamboni ambayo jana ndio ilikuwa ni tarehe 8, leo ni tarehe 9, je, wameshaanza kutoa huduma? Nimefarijika, nimekuta huduma imeshaanza kutolewa na wananchi nimekuta wanapata huduma. Kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Kwa hiyo hili sasa, manake ujumbe huu nimeshatoa maagizo, imani yangu mikoa yote, hospitali zote 67 leo hii ninapozungumza ziko katika utoaji wa huduma. Lakini jambo lingine ni kuja kuangalia maagizo hapa, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliagiza ujenzi wa nyumba za watumishi. Lengo langu ni kuja kuangalia, je, maendeleo yanaendaje? Maendeleo nimekuja hapa nimekuta ndio nyumba ya mkurugenzi imeanza, lakini hata hivyo nimetoa maelekezo kwamba nyumba hizi itapofika mwezi wa 12 nataka nizione nyumba hizi zimesimama vizuri kwa ajili ya watumishi kuweza kuhamia hapa. Imani yangu viongozi wote waliokuwa katika chini ya mamlaka ya serikali za mitaa watahakikisha wanakimbizana kuweza kufanya kazi hii kuweza kukamilika kwa muda. Ni jukumu la ofisi ya TAMISEMI kuhakikisha utaratibu wa miaka ya zamani, ile TAMISEMI inasema TAMISEMI mawaziri mizigo nini, sasa chini ya Dr. John Pombe Magufuli ambao ofisi hii iko chini ya kwake, utaratibu huo kwa hakika tumeufuta kabisa. Kwa hiyo imani yangu kwa kazi ambayo inaendelea hapa itaendelea, itakuwa imekamilika vizuri. Lakini hata hivyo tukumbuke kwamba miaka mitano ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imefanya mambo makubwa. Na mnakumbuka mwezi huu wa 6 bunge litakuwa linahitimishwa kazi yake, na hali kadhalika baraza la madiwani litakuwa limehitimisha kazi yake. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba mabaraza yanatakiwa yavunjwe siku 7 kabla ya bunge kuvunjwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ina maana kwamba bunge litapovunjwa siku yoyote ile, maana siku 7 nyuma yake mabaraza madiwani yatakuwa yamevunja. Vikao vya madiwani yanapokaa sio kama wanavunja baraza, hapana. Baraza linavunjwa kwa mujibu wa sheria kwa GN namba ya serikali. Kwa hiyo wao watakuwa na vikao vya kawaida tu vya kufanya vikao vyao vya kawaida kama kuhairisha tu kikao, lakini mabaraza yatavunjwa kwa mujibu wa sheria. Imani yangu kwamba halmashauri zote, hasa zile halmashauri ambazo madiwani walichukua mikopo katika mabenki, lakini posho zao walikuwa wanakatwa kwamba zinapelekwa benki, lakini benki hazijapelekwa, ni waonye wakurugenzi hao wataojitokeza kwamba walikata posho za madiwani hawakupeleka benki, huku madiwani hakulipwa, lakini benki ya mkurugenzi huyo hajapeleka. Mkurugenzi huyo hakika atakuwa hatoshi, kwanza atakuwa ameichafua serikali. Kwa hiyo niwaonye kabla kipindi hichi hakijaisha, wakurugenzi wote wale ambao walikata posho za madiwani kuzipeleka benki, lakini benki hazikufika, maanake wakurugenzi hao watakuwa wamejitia matatani. Sasa kama Watanzania ni waombe ni kwamba tuendelee kufungamana kwa pamoja, na hasa kipindi hichi tunajua kwamba tumepita katika changamoto kubwa ya janga la corona na tunaendelea nalo, lakini hakika Tanzania kutokana na maombi makubwa sana tumeyafanya kwa Mwenyezi Mungu, na hasa jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu alivyotuelekeza katika swala zima la maombi na kumtegemea sana Mwenyezi Mungu. Sasa naona sasa taifa letu linaenda vizuri. Sote Watanzania tushikamane kwa pamoja, tusonge mbele, tufanye kazi kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Jafo ameeleza hayo mapema leo Jumanne wakati wa ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika manispaa ya Kigamboni, akifafanua kuwa fedha hizo ni zile ambazo madiwani wamekopa kwenye benki na wanazirejesha kupitia posho zao.
Subscribe Mwananchi Digital.